Kama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Ipo siku yangu nami nitabarikiwa ili niweze kumtunza baba yangu ambaye alijinyima kila kitu ili nisome kwa uwezo wake Mungu aliye hai, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Mama yangu kipenzi, endelea kupumzika katika tumbo la dunia kwa amani. Mwanao bado nipo juu ya mgongo wa dunia, naendelea kupambana na hali yangu duni ya maisha, lakini pamoja na ugumu huu bado nakukumbuka sana. Mungu aliye mwema, mpe pumziko jema mama yangu kipenzi.
Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Alipokosa pajui, alilokosa lijui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masika na vuli, utahitaji mwamvuli, usitengeneze maadui wewe. From zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Wewe mzee, kwa nini unachungulia kwenye mageti ya watu? Wewe ni mwizi eh? Nikuitie watu?
Hapana dada yangu, mimi sio mwizi.
Ila
Nisamehe sana sana. Nina shida mama yangu, naomba unisaidie.
alokuambia hapa ni shirika la misaada ni nani? Anasema una shida gani?
Naitwa Mboka. Nina miaka na miaka natafuta kazi, sipati. Lakini kwa leo naomba unisaidie japo chakula kidogo tu. Na kama itakupendeza, naomba kazi yoyote kwako, hata ya kufanya usafi. Utanilipa chochote tu kile. Tafadhali dada,
Naomba usinipigie magoti. Haya, nyanyuka. Chukua hii hapa, itakusaidia kununua chakula. Na hiyo ni namba ya simu. Naomba unipigie kesho.
Tunaishi Kwenye dunia ya walofanikiwa wanahisi ni juhudi za baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefichwa, kesho ni fumbo, wanasahau inahangaika mikono lishibe tumbo, wanasahau kazi ya msumari bila nyundo haitimii. Wakumbushie kuishi na watu vizuri, usiwe kiburi, maana atakayekuzika umjui. Kuna masika na vuli, utahitaji mwamvuli.
Spora, hivi kwa nini una kiburi sana wewe? Yaani usaidii chochote humu ndani. Wewe unajiona nani labda kwa mfano?
Ah, we, kafie mbele huko. Hebu achana na mimi kwanza. Hizo kazi hizo anapaswa dada yako atafute msaidizi wa kufanya kazi humu ndani. Sijazaliwa kuja kuteseka mimi.
Hamna shida. Ila kuna leo na kesho. Hutaishi na dada milele. Shikamoo dada.
Marhaba. Hujambo?
Hujambo.
Naamini kila kitu kiko sawa.
Yeah, kitu kiko sawa.
Haya, niko ndani.
Siri ya sifuri, fumbo lisiloonekana.
Hello?
Hello madam, habari yako?
Salama.
Madam, jitahidi umalize ile proposal ndani ya wiki hii kwa sababu wale jamaa watakuja next week.
Oh. Sawa. Nimefikisha robo tatu ya kazi. I hope ndani ya siku 2 au 3 nitakuwa nimemaliza kabisa.
Very nice. Nakuaminia sana bosi wangu.
Sawa, asante. Carol.
Abe dada.
Naomba niwekee chakula kidogo.
Haya sawa.
Kuna nini?
Chakula.
Mimi sili, naagiza pizza.
Spola. Hivi wewe maisha gani umejichagulia wewe mtoto wa kike? Yaani kama usipobadilika hizo tabia zako, humu ndani utahama. Haki ya Mungu, marehemu mama yetu hakutulea hivyo. Wewe umezitoa wapi hizo tabia za kijingajinga? Spola, tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Hapa ni kwangu.
Mboka mfano siri ya sifuri na kusina, usichoke, pambana